Hivi kuna wakati ulishawahi kumwazia mlemavu wa macho ama mlemavu wa masikio, vile vitu vizuri na vya kuvutia asivyoviona wala kuvisikia? Je, kwake inakuwaje? Anasimuliwa vipi ikiwa hasikii na anaviona vipi ikiwa haoni? Haya ni mambo fulani ambayo inafika wakati unajisemea moyoni, hakika walemavu hawa wanapitwa na vitu vingi kweli kweli. Tena kwa uchungu tu utajisemea moyoni mwako, hakika Mungu awaongoze. Lakini leo wacha nikusimulie kisa kimoja. Ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja kutoka Brazili. Huyu ni mwanamke ambaye alibahatika kupata mtoto wa kiume, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake alikuwa mlemavu wa macho, wala alikuwa haoni. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba mama pamoja na mtoto ni wapenzi wakubwa wa mpira wa miguu na ni mashabiki wazuri. Swali linakuja, je, huyu mtoto mdogo anakuwaje shabiki wa mpira ikiwa haoni na anashabikia vipi? Nini huwa kinatokea? Huwezi kuamini. Mama yake ndo mtu aliyemfanya mtoto wake kipofu kuwa shabiki mkubwa wa mpira, na alikuwa shabiki mkubwa wa mpira kwa sababu mama yake alikuwa akimsimulia yale yote yanayofanyika uwanjani, mpaka mtoto akawa ni mpenzi mkubwa wa mpira wa miguu. Basi wala usiwaze sana na kujiuliza maswali mengi. Kikubwa ungana nami ili niweze kukusimulia. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke ambaye mwenye mtoto mlemavu wa macho, lakini mtoto huyu naye ni shabiki mkubwa wa soka duniani. Na kukumbusha kwa mara nyingine leo, kama unapata nafasi pia ya kuungana nami kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kuungana nasi kwenye chaneli hii ili tuendelee kupeana visa na mikasa vinavyoendelea kutokea duniani. Kisa hichi kilitokea mwaka 2019. Kinamhusisha mwanamke mmoja kutoka Brazili aliyefahamika kwa jina la Silvia. Silvia kiukweli alibahatika kupata mtoto wa kiume. Mtoto huyu alimbatiza kwa jina la Nikolausi. Lakini kwa bahati mbaya mtoto Nikolausi hakupata uwezo wa kuona. Nico alikuwa ni mlemavu wa macho, hivyo kwake ni giza tu. Lakini vitu vingine vyote kwenye mwili wake vinafanya kazi. Akili yake inafanya kazi vizuri na mambo mengine yote ya mtoto huyu, ila tu kasoro alionayo mtoto huyu wala haoni. Na kuna Waswahili walisema kwamba ulemavu si ugonjwa. Hichi ni kitu tu ambacho kinaweza kikamkuta mtu yoyote na wakati wowote ule. Sasa Silvia, mama wa mtoto huyu, alikuwa ni shabiki mkubwa wa mpira wa miguu, hivyo akamfanya na mtoto wake kuwa shabiki mkubwa vile vile kwa kumsimulia kila wanapotazama game lazima amsimulie A to Z. Hivyo mtoto wake na anafurahi na anashangilia kama ambavyo wanashangilia watu wengine waliopo macho uwanjani. Yeye anashangilia kwa kusimuliwa tu na mama yake, na alikuwa akimwamini mama yake kwa 100%. Nikwambie jambo moja, maisha ya Silvia yalikuwa ni maisha ya kawaida sana, wala hayakuwa maisha fulani ambayo unapokuwa na mlemavu kama ni maisha mazuri basi wala hajutii kuwa mlemavu, bali anafurahia ulemavu wake na maisha yanaenda. Lakini kwa bahati mbaya Silvia maisha yake yalikuwa ni ya kawaida sana. Hivyo kuna wakati fulani Silvia anasema kwamba alikuwa anatokwa tu na machozi kama akimtazama mtoto wake huku akimsimulia mpira na mtoto wake akishangilia ikiwa haoni chochote. Hichi ni kitu ambacho Silvia anasema kwamba kilikuwa kikimuumiza na kumtesa. Lakini atafanya nini? Ni lazima aendelee kumsimulia mtoto wake kila wanapoenda kutazama mpira, kwa sababu ndicho kitu ambacho amemfanya mtoto wake akipende. Lakini siku moja mwaka 2019 mama huyu aliondoka na mtoto wake moja kwa moja hadi uwanjani kwenda kutazama live game linavyochezwa. Na kwa bahati nzuri siku hiyo ilikuwa ikicheza timu ambayo mama pamoja na mtoto wanaipenda kweli kweli. Kwa kifupi, wao ni mashabiki wakubwa ama ni mashabiki kindakindaki wa timu ambayo siku hiyo ilikuwa uwanjani.
Kama kawaida, mama yake hakuwa na hiana. Hicho ndicho kikubwa ambacho alikuwa anakifanya kwa mtoto wake. Filimbi ilipopigwa kwa dakika ya kwanza, mama akaanza kumweleza kila kitu kinachoonekana ama kila kitu kinachofanyika uwanjani. Kikweli hicho ndicho kibarua kilikuwa cha mama siku hiyo, kumsimulia mtoto wake kila kinachoendelea uwanjani. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, katika kupitapita kwa zile kamera zilizopo uwanjani, kwa bahati zikammulika mama yule pamoja na mtoto wakisimuliana kile kikubwa kinachoendelea uwanjani. Mama alionekana akimsimulia mtoto wake mpira unavyochezwa, na mtoto alionyesha akifurahia na kushangilia kweli kweli kwa kile anachosimuliwa na mama yake. Na kipindi hicho Nicholas alikuwa na umri wa miaka 11 mwaka 2019. Hili ni jambo ambalo lilivuta hisia za watu wengi, kwa sababu video ile ilikuwa ikionekana live kwa watu ambao walikuwa wakitazama mpira sehemu kote Brazili, na watu ambao pia walikuwemo mle mle uwanjani wakitazama kwenye projector big screen. Wengi wakavutiwa na lile jambo. Mama yuko busy, mama anasimulia mtoto wake kila kinachoendelea uwanjani, ikiwa mtoto wake haoni. Kiukweli inauma, lakini ni jambo ambalo lilivuta hisia za mashabiki wengi, hata pia wachezaji waliokuwemo uwanjani mle. Kiukweli ni jambo ambalo liliwagusa kweli kweli. Na baada ya mechi kuisha, walionekana kushangiliwa na kupendwa sana na kupewa pongezi mama kwa kile alichokuwa akikifanya kwa mtoto wake. Hapo ndipo mama alipoanza kusikika na kuonekana kwenye vyombo vya habari kila kona, kutokana tu na umahiri wake anaofanya kwa kumhadisia mtoto wake mpira, ikiwa mtoto wake haoni kabisa. Lakini jambo hili halikuishia kwenye vyombo vya habari wala halikuishia kwa mashabiki na majirani ama watu wanaowazunguka, bali jambo hili lilienda mbali. Jambo hili lilienda hadi kwenye shirikisho la soka duniani, nazungumzia FIFA. FIFA nao waliguswa, walikutwa na video hii. Basi siku ya ugawaji wa tuzo mwaka 2019, huwezi kuamini, FIFA ilitoa zawadi kubwa kwamba mama huyu Silvia pamoja na mtoto wake wanapewa zawadi ama wanapewa tuzo kwamba wao ndio washangiliaji bora duniani kwa mwaka 2019. Hili ni jambo ambalo liliwashangaza watu wengi, hata mama pamoja na mwanaye Nicholas nao walishangaa FIFA kuliona jambo hili kwa jicho la tatu, kuwapa tuzo kwamba wao ndio mashabiki nambari 1 kwa mwaka 2019 kwa mujibu wa FIFA, na wakapewa tuzo. Kuanzia hapo maisha ya mama na mtoto yalibadilika, mambo yakawa tofauti, dili zikaanza, pesa zikaingia, maisha yakawa mazuri. Hadi hivi leo mimi ninavyozungumza na wewe, maisha ya Silvia pamoja na mtoto wake Nicholas yamebadilika kweli kweli. Wamekuwa ni watu ambao wanaishi maisha mazuri kutokana tu na tuzo ambayo walichukua kutoka FIFA mwaka 2019 kama wao ndio washangiliaji bora duniani. Hivi nani kama mama? Nauliza tena, nani kama mama? Mheshimu mama yako, mpende mama yako, mthamini mama yako. Lakini pia na wewe mama, mpende mwanao, mjali mwanao, mfanye mwanao ajione ana thamani kubwa duniani, haijalishi kazaliwa ana mapungufu gani. Asante. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini pia nakuahidi na kukusisitiza kwamba hii ndio channel ambayo nitaendelea kukupa visa na mikasa mbalimbali vinavyoendelea kutokea duniani. Usiondoke kama huja subscribe, basi fanya jambo hilo. Tukutane kwenye video inayofuata.